Rushaynah, watu wanaweza wakajiuliza kuna safari zimekuwa nyingi sana. Saudi, ukitoka Saudi mara Dubai, tukaona umeenda nchi nyingi. Nini hasa kinampeleka Rushaynah kwenye hizo sehemu na kwa muda mfupi? Mfano tumeongea ukawa unasema umekaa Dubai miezi miwili, ulikuwa unafuatilia mambo yako. Nini hasa kinakutoa hapo kwenda sehemu nyingine na kukaa muda mrefu?
Ni mambo yangu ya biashara.
Okay.
Biashara zangu zinabidi niende kule, ni jifunze funze vizuri. Actually sio kujifunza sana, ila ni kama unajua ukishakuwa unasafiri, ukienda kule na biashara ambazo mi nafanya,
Ndio.
inakuwa rahisi sana kupata kitu kipya cha kuongezea kwenye ile biashara yako unayoifanya.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nilienda kule, nimekaa muda mrefu sana, ilikuwa ni kwa sababu ya masuala yangu ya kazi. Nimemaliza, nikarudi. Nadhani utaniona nikiwa naenda enda, inshallah.
Okay. So kuna
Yeah, sababu kazi zangu ni za kwenda nje sana.
Okay, so kuna mpango siku moja unaweza ukaishi huko labda Dubai, sababu nimeona most of the time ni Dubai sana.
Yeah. Dubai sana, sio kwa sababu kwamba napapenda sana kupaishi kule, no.
Ndio.
Ila Dubai ni sehemu ya biashara.
Hivi karibuni bwana, kuna video ambayo imetrend sana ukiwa na Harmonize na mkiwa kwenye gari na inaonyesha kwamba kama alikupick airport. We na Harmonize ukaribu wenu ukoje? Lakini pia hii si mara ya kwanza. Utakumbuka pia kuna mwezi ulishai kwenda nyumbani kwa Harmonize. Kuna video ziliachiwa mtandaoni. Rushaynah ana plani yoyote ya kuingia kwenye muziki? Lakini je, ukaribu wake na bwana Harmonize upoje?
Rajab
Ndio, Rajab kama unavyomuita.
ni rafiki yangu. Rajabu ni rafiki yangu. Ni mtu ambaye huwa tunakaa, tunashauriana mambo. Mtu ambaye pia hata kama nikipata shida au labda nikiwa na tatizo lolote, na mcount kama anaweza akanishauri jambo lolote.
Okay.
Yeah.
Vitu gani vya hivi karibuni unakumbuka amekushauri Rajabu?
Vitu vya hivi karibuni.
Yeah.
Vitu vingi tu kuhusu kazi. Tumeshauriana, sio kanishauri, mimi pia nimemshauri kuhusu mambo yake. Yeah.
Kuna comment moja kwa kumalizia tu tuwai uliiweka kwenye posti ya Hamisa, and we know kwamba wewe na Hamisa ni marafiki. Kuna comment za watu zikaja kwamba kumekucha huyu tena baada ya kumsifia shemeji.
Oh.
Yeah.
Wale nadhani ni baadhi, tena ni watu, yani ni comment zilikuwa mbili kama hivyo, mbaya, lakini katika ile comment ukiangalia imereplyiwa na watu kama 100 na hivi.
Yeah, yeah. Yeah.
Wale watu walikuwa comment nzuri. Ila kwa sababu yule Juma alikuwa anataka sijui kufanyaje niseme, lakini yeah, kwa hiyo akaposti ile kwa sababu yeye mwenyewe yuko kwenye kundi la watu negative. Kwa hiyo akaposti ile comment ambayo ni negative.
Okay. Unamzungumzia Juma.
Juma ndo aliposti hiyo comment nadhani, niliona kwake.
Okay. Mtu akiweka Juma hapo kidogo, Juma Lokole.
Juma Lokole.
Okay.
Yeah.
Kwa nini nadhani watu wanakuwa taki unapotuma comment let's say kwa mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ama yupo kwenye ndoa, lazima itakuja anataka kuwa mke wa pili huyo. Anataka kufanya hivi.
Labda kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa mke wa pili.
Yeah.
Yeah.
Unajutia kuolewa mke wa pili?
Hapana, sijawahi kujutia.
Anasema hivi, yeye ndo kakupa trend ya kwenda mjini. Kuna siku alikuposti akasema leo ngoja nimfurahishe ex wangu.
Ile siku.
Yeah.
Lakini si alikuwa anashukuru. Yeye mwenyewe inaonyesha kabisa kwamba sitaki kuongelea sana jamani.
Yeah.
Ila vitu vinavyoonekana vinaonekana.
Yeah. Kuna mtu aliniambia kwamba katika pigo lote ambalo umempiga lile Mwarabu ndo umempiga ile tukio baya sana.
Mwarabu gani?
Mwarabu wewe. Yaani wewe tunakuita Mwarabu, unajua kufika pembeni eh?
Aha. Oh.
Kwamba Mwarabu umempiga
Nimempiga nani?
Haji tukio baya sana ila kumwacha juu kwa juu. Yeah.
Sasa hapo najibu nini Latifa?
Sasa hivi ikitokea mtu anataka kukua huko tayari labda.
Ndoa? Ya kwanza ninywe maji.
Ya jambo.
Hapana.
Hauko tayari kuolewa.
Yeah.
Okay. Kwa kumalizia tu kuambia mashabiki zako Rushaynah na watu wanaokufuatilia, kuna kipindi ulikuwa barozi wa nywele, watu wakasema nywele zenye feki. Na ndio sababu sasa hivi tunakuona maybe unaenda Dubai na wewe labda kuagiza bidhaa mpya za nywele, and I see that nywele. Hii tofauti na ile lakini.
Jamani, hii nywele hata sio kwamba ni nani, hii ya Jonijo tu.
Zile ambazo ulikuwa unaambiwa kwamba umeingia kwenye ubalozi feki nini?
Zile sina.
Unazo nyumbani lakini.
So ubalozi fake actually, ulikuwa ubalozi wenyewe.
Sema nywele ndo tatizo.
Siwezi kuzungumzia biashara yake, lakini ile ni quality ya watu ambao labda wanaweza kuafford ile quality.
Okay.
Yeah.
Okay.